Gilly Bonny Online TV.
Kwamba na sisi hatupendi kudharauliwa, tunapenda heshima kama watu wengine wanavyopenda kuheshimiwa. Yeah, kuna watu wanaamini kwamba hivi Aida kweli anapewa ushirikiano na chama chake. Kwanza, kuwa mbunge na mapito yaliyotokea hayamaanishi kwamba chama changu kimeniondolea ubinadamu au wanachama. Freeman MBOWE ni mwenyekiti wa chama changu, lakini Freeman MBOWE ni baba yangu. Nasema ni baba kwa umri wake, nasema ni baba kama mlezi aliyetufundisha kisiasa. Mimi niko hapa, hakuna kitu ambacho nanyimwa CHADEMA. Napewa ushirikiano wa aina zote na chama changu pale ninapokuwa nahitaji, kwa sababu mimi najua, yani sio kwamba kuwa kwangu mbunge leo sijui kilichotokea 2020. Na ndio maana lugha yangu muda wote nasema mimi ndo niliyebahatika kutangazwa. Sijasema niliyebahatika kuchaguliwa, kutangazwa, kwa sababu najua waliochaguliwa ni wengi, ila mimi ndo niliyebahatika kupenya kwenye tundu la sindano. Kupenya kwenye tundu la sindano hakuonyeshi kwamba mimi na chama changu kimenitenga. Hapana. Yaani kama wapo watu ambao wanaonyesha kwamba wamenitenga, basi ni wao na ubinafsi wao, lakini juu ya chama changu napewa ushirikiano na viongozi wangu, napewa ushirikiano na wanachama kuanzia ngazi ya jimbo nilikotokea, na ndio maana nasema wale ndio faraja yangu mimi. Na ndio maana hata kilichotokea jana, wananchi wangu walikuwa makini sana kusikiliza nasema nini, na walitegemea leo kupata majibu. Majibu hayajatolewa mahali popote. Lakini mimi nasema kama mbunge, kuto kutolewa kwa majibu haimaanishi kwamba serikali haijasikia. Na chama changu kinajua na kimesikia. Chama kabla ya kuchukua hatua wanataka waone serikali iliyopo madarakani inachukua hatua gani. Niko hapa leo kama Lijualikali au DC wa Nkasi ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kwa namna nyingine, usalama wa mbunge anayetokana na CHADEMA ni mdogo au haupo. Na kama haupo, serikali iliyopo madarakani inawajibika kunilinda mimi. Na hapo ndipo tutawapima. Kama mbunge mmoja watashindwa kumlinda, sasa wabunge 200 au 100 ambao tunategemea watakuwepo uchaguzi ujao, itakuwa tabu. Kwa hiyo wananchi itabidi wapime kwamba nini wanatakiwa kufanya. Lakini upande wa chama changu ni watoe shaka wananchi wangu, ni watoe shaka wanachama wanaotokea kwenye jimbo la Nkasi Kaskazini na mkoa wa Rukwa. Chama changu kinanipa ushirikiano wote kuanzia kwenye kata, kwenye jimbo, isipokuwa ushirikiano ambao walikuwa wanataka wauone kama ule mwenyekiti akiwa ndani ya bunge, huo hawawezi kuuona. Ila mimi kama mtoto kwa baba kumwambia baba nina hili nifanye nini, ushirikiano huo naupata. Niwaondoe shaka kabisa wa Tanzania. Mimi nina utaratibu mmoja, kabla ya kuja kwenye bunge la bajeti huwa napita kuchukua maoni kata zote za jimbo langu. Nafanya mikutano. Kazi yangu sio kuongea, ni kusikiliza maoni na maagizo na changamoto wanazozipitia. Changamoto ya kwanza ambayo wananchi wanalalamika ni mfumuko wa bei. Inapotokea changamoto ya kupanda kwa mafuta, inaenda kumwathiri mpaka Mtanzania wa chini kabisa. Nini tunatakiwa kufanya? Sisi kama wabunge, wajibu wetu ni kuishauri serikali. Na hakuna majibu mepesi ya kusema eti kuna vita Ukraine sijui. No, yani unapopewa dhamana kama serikali, una wajibu wa kuja na majibu ambayo yataenda kuwa faraja kwa wananchi waliokupa dhamana. Pamoja na kwamba tunajua, mimi mbunge nikisema sitambui kama vita imetuathiri, uwezo wangu utakuwa mdogo. Najua vita imetuathiri na COVID imetuathiri, lakini kama imetuathiri, sisi viongozi tuna wajibu gani kwa Watanzania? Ukiangalia leo tunazungumzia mfumuko wa bei, lakini mimi nimetoka jimboni, hali ya kilimo, mazao yale ambayo wamelima sasa hivi tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo inawezekana kuna mlipuko mwingine unakuja wa chakula. Huwezi kuongoza watu wana njaa. Tusifike huko, lazima tuwe na mkakati wa haraka wa kutibu tatizo hilo kabla halijapasuka kama hivi ambavyo imekuwa. Sisi kama wabunge tuna wajibu wa kuieleza serikali bila kuogopa. Na mimi naamini wabunge kama wapo ambao wamekwenda kwenye majimbo yao kama mimi, wataieleza serikali kwa ukweli bila kuficha. Na mimi nilishangaa kwa kipindi hiki kwa mara ya kwanza, yaani majibu ya mawaziri ya kuzungumzia mfumuko wa bei, wanasema walienda wameitwa na chama. Hii sio issue inahusu chama, ni swala linahusu serikali na wananchi wake. Unapozungumza serikali ni wananchi na viongozi wanaoongoza. Ilitakiwa jambo lile lizungumzwe ndani ya bunge kinaga ubaga, wananchi wajue, na sisi wawakilishi tuwe na maneno ya kuwaeleza wananchi wetu. Na mimi nategemea haya majibu yanatoka kwenye corridor, sio majibu sahihi. Tunasubiri majibu yaje ya serikali. Leo ukizungumzia mfumuko wa bei upande wa mafuta, Mpaka mwananchi wangu wa Nkasi kule ambaye anakwenda kusaga anaathirika, anayesafiri kwenda kufunga bidhaa kutoka Nkasi kwenda Sumbawanga mjini ameathirika kwa bei ya nauli, mabadiliko hayo. Ameathirika kwenye mafuta ya kula, mafuta ya kupakaa kwa hali ya kawaida. Ili jambo halijaasiri watu wa Dar es Salaam, limeasiri Watanzania wote popote walipo. Kuna haja kama serikali, ndio hapo tunapimana uwezo sasa wa kuongoza, kwa sababu wasipotafuta majibu ya hili jambo, unawaambia wananchi kwamba sisi hatuna uwezo, wapeni wenye uwezo wa kuongoza taifa hili. Kwa sababu unapopewa dhamana, wanajua kuna kipindi kigumu utapitia, ndio wanataka wauone sasa uwezo wako kwenye kipindi kigumu. Mimi kama mbunge anayetokana na CHADEMA jimbo la Nkasi Kaskazini nasema tuache majibu mepesi kwenye mambo magumu, tuje na majibu ambayo ni suluhisho la kwenda angalau kuboresha au kupunguza ukali wa maisha uliopo sasa kwa Watanzania. Neno langu kwa wana Nkasi, baada ile jana kutokea, najua Nkasi kuna mambo mengi yanaendelea. Niwaambie tu kwamba mimi mbunge wao nilikuwa na neno moja la kuambia kipindi cha kampeni. Baada ya kushinda nikasema, na leo nasema, sikubipu kugombea, nafasi yangu naijua, najua maana ya uongozi. Haya yanayoendelea sijui ya mimi na DC, niwaambie kwamba niko strong. Nilivyokuwa nagombea DC alikuwepo, lakini niligombea na mwanaume kama DC aliyopo sasa hivi. Kwa hiyo hakuna jambo litaharibika. I'm a strong woman, mambo yataendelea. Nilisimama mwenyewe, nitasimama, na kwa neema ya Mungu tutavuka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.